Na mtazamaji wa DCI-TV, ni kukaribishe tena kwenye session nyingine, mahala pekee ambapo unapata fursa ya kusikiliza mawaidha mengi ya kukujenga na kukuimarisha. Siku ya leo niko na mgeni wangu Mwalimu Christopher Mwakilasi ambaye atakuja hapa kuzungumza na wewe, na mada ya leo inasema kwamba je, wajua Kristo alisema nini kuhusu manabii zama za sasa? Nitamkaribisha Mwalimu Christopher Mwakilasi, atakufundisha na utaelewa. Karibu sana mtazamaji.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ya kushiriki katika mada ya leo. Na ndugu mtazamaji, kama mtangazaji alivyonitambulisha, mimi ni Mwalimu Christopher Wilson Mwakilasi wa huduma ya Kingdom Time. Nimefanya kazi ya huduma za Injili kwa miaka kadhaa. Nimekuwa mhubiri wa Injili, nimefanya semina mbalimbali, lakini kwa mwendo wa miaka isiyopungua 5 sasa nimekuwa ninashughulika zaidi na vijana na watoto. Kwa wengi mnaoweza kutazama, nimekuwa nikifanya huduma za Injili vijiweni kule vijana wanakokaa na maeneo tofauti tofauti mpaka kufikia siku hii ya leo. Basi niseme mada yetu ya leo nataka kuzungumzia juu ya je, unafahamu alichokisema Yesu kuhusu manabii wa leo? Hii imekuwa ni changamoto kwenye jamii zetu, kwenye familia na kwenye taifa kwa ujumla. Lakini ninataka kutumia nafasi fupi nisome haya maandiko katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 24 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ule mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hapa ndipo Yesu alipotaka kuutambulisha ulimwengu dalili ambazo zitatuonyesha kwa wazi kabisa kwamba ujio wake umekaribia. Anachokizungumza ni kutokana na jinsi jina lake litakavyotumika. Na hii siku ilikuwa ni siku ya maswali na majibu kati ya Yesu na wanafunzi wake, wakitaka kujua Yesu amekuwepo, amewaambia yupo, ataondoka na atarudi. Wanachokifikiri hapa ni nini dalili ya kuja kwake? Yesu anawajibu wanafunzi wake kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu sana. Anawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Alikuwa anamaanisha dalili ya wazi ambayo itaonyesha kwa wazi kwamba Yesu amekaribia. Kuna aina ya watu alitaka kuwatambulisha watakaotokea duniani. Pindi tunapowaona, hiyo ni ishara madhubuti kwamba amekaribia. Kwa hiyo Yesu anazungumza, watakuja wengi kwa jina langu na wao watadanganya wengi. Na hapa Yesu alikuwa anataka aonyeshe kati ya majina yaliyopo duniani jina lake litakavyotumika vibaya. Leo tunaona fahari kwamba jina la Yesu ni jina pekee ambalo kwa jina hilo limetufanya sisi kuokolewa. Lakini Yesu anaona vile ambavyo jina lake litatumika kupoteza watu wengi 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 sana. Kwa hiyo anachoonyesha hapa ni watu wengi watakaokuja wakitengeneza mambo yao, wakipanga mambo yao, wakiwa na miundombinu mingi na mitindo mingi na mambo mengi, lakini wanapotaka kuyafikisha kwa jamii ili yaweze kupokelewa, itabidi walitumie jina la Yesu. Na kwa kukosa ufahamu, watu wa kizazi tulichonacho wanaona kila mtu anayekuja kwa jina la Yesu amekuja akiwa sahihi, lakini tunasema hizi ni nyakati. Kwa hiyo mada yangu ikusaidie wewe kufikiri juu ya ujio wa Yesu na manabii hawa wa nyakati hizi. Naamini kama kuna maswali mengine basi tutaendelea kuulizana, tunaweza kupata muda wa kuyazungumza haya kwa pamoja, lakini tujihadhari juu ya matumizi ya jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, kwa sehemu hiyo ndogo, naomba Mungu akubariki, Mungu akusaidie, endelea kutafakari zaidi, na naamini Mungu atakupa njia ya kweli. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Amen.